Kufanya vitu vingine kwa jina la Yesu, ndio vile mtu mwingine anavifanya kwa jina la nani? La Shetani. Unanielewa?
Abungalo, acha tusome hapo.
Soma hapo.
Mambo ya Walawi unga.
Eh.
Matoleo yake yatakuwa ya unga mwembamba, naye ataumimina mafuta na kutia ubani juu yake, kisha atauleta kwa wana wa Haruni hao makuhani.
Mhm. Eh. Eh. Eh.
Naye atatoa kozi moja katika ubani katika mafuta yake na katika huo ubani wote.
Uh. Eh.
Kisha kuhani atauteketeza kuwa ndiyo ukumbusho wake juu ya madhabahu.
Eh. Eh.
Ni kafara ya kusongeshwa kwa njia ya moto, ya harufu ya kupendeza kwa Bwana.
Mm. Eh.
Na huo uliosalia wa ule sadaka wa unga utakuwa ni wa Haruni na wanawe.
Uh. Eh.
Ni kitu takatifu sana katika sadaka zilizosongeshwa kwa njia ya moto.
Risk. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mimi niko najaribu kusema hivi, unaona hiyo kitu yenye mama anatusomea hiyo, hiyo lazima uwe mtu ya kuriski. Yaani mtu ambaye ameamini Mungu sana, unaanza kufanya vitu vinaitwa kuriski. Yaani unajua hiyo ni unga ya ngano bado ni mzima, umebeba unapelekea mtu mwenye anajua kufanya hiyo kitu, atoe unga moja aiteketeze.
Aiteketeze.
Umenielewa? Akusongeshe. Nimesikia Biblia ikasema ni njia ya utakatifu, sio njia ya kiuchawi. Mnanielewa? So kuna vitu unavihepa kwa maisha yako, eti hivi waganga ndio wanafanya. Ukivifanya kwa njia ya kiungu vinajulikana mbele za Mungu kama nini? Utakatifu. Halo?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. So kama wewe utakuwa mtu stingy, kuna mahali hautafikishwa, kuna mahali hautaingia. Hizi maduka zetu hizi, unafikiria ndio ufikishe duka kama sahii Warumi. Unaonanga Warume wote mahali penye duka amefungua, watu wanaingianga kama chuma.
Kweli.
Amekuja tu ameanza juzi, hata sio jaba. Watu tu kwa duka, hata wewe ukitembea hivi unasikia tu hapa ni kwa Mrume, siwezi kosa kitu, unasikia unaingia hapo. Wewe unafikiria ni nini? Ushawahi jiuliza, mimi niko na duka ya Mturukana iko hapa ama ya Mluya iko hapa, lakini ya Mrume ikifunguliwa hapa inakuwa active kuliko duka ya mtu mwingine yoyote. Ushawahi jiuliza? Haya, wachana nao. Mnataka kusema hii Turkana hakuna mahardware ya Waturkana ziko active?
Iko. Hakuna.
Hardware za Maoria zinabeba 24/7, magari zinaenda 24/7, magari mnajua ni nini ambayo wanatumia? Haleluya! Kila oria akitaka kutoka anachukua maji, anakaa kwa mlango, anaosha miguu hapo, hata si chafu, anaosha kichwa, anaosha kichwa, ananawa, anafanya vitu yake hapo, akimaliza anae.
Anaenda.
Hello? I want you to be sensitive. We are talking deeper ministry about believing God. Ukitoka hapa kama hutaleta testimony November, wewe utakuwa wewe ni mtoto ya mchawi. Lakini kama wewe ni mtoto ya Mkristo, I want to promise you, November lazima uanguke na baraka yako. Wakimaliza kazi hivi, hata mtu si mchafu, anachukua 5 liter, anakaa, anaosha mguu, anaosha mguu, anaosha mguu, anaosha mguu, ananawa, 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 akimaliza anajipangusa nywele, anapangusa nywele, akimaliza anaondoka. Na akirudi tu akifungua hivi, watu wako ndani
Hata wanamngojea.
wanamngojea. Praise the living God. Wewe unajua kwa nini wanafanya hivi? Kwa nini wanaweka kichwa chini? Kwa nini? Kwa nini wasiombe tu vile wewe unaomba hivi umekauka? Hata kupiga magoti ukisema piga umekauka huko tu unafanya hivi. Baba, katika jina la huko, hiyo tu ndio unafanya. You think that kutafuta Mungu ni kuslay. Praise the living God. Mama, nataka ubadilishe method ya kutafuta Mungu. Kuna mahali kwa Biblia inaitwa ya kwamba utaomba, utatembea kifudifudi, utatembea na magoti papaka na tumbo ukimtafuta Mungu. So kuna vitu hatujavifikia kama Wakristo, maana na yule tunayemwamini hatumjui na hatujamtambua. Tunaamini wakati tunaona Jeria ameshika hapa, tuna